Ambacho cha kushangaza kwenye kibanda hiki cha kuangalia mpira wa miguu hapa Sports Arena ni kuzima ama kuzimia kwa shabiki mmoja wa Yanga kama unavyomuona hapa, akibebwa na kutolewa nje kidogo kupata huduma ya kwanza. Lakini naye hapa mtaalamu ama mwenye ile eneo atuambie kwamba imekuwaje mpaka shabiki huyu amezimia, labda kama ana maradhi ama imekuwaje mpaka amezimia muda huu. Bosi, habari yako?
Asalama bwana.
Safi, tuambie huyu jamaa amezima pale ana shida gani?
Bwana mdogo hana shida, ni bwana mdogo wetu tunakuaga naye hapa, anafanyaga ni fundi furniture. Huwa tunaoneshaga mpira hapa na anakujaga hapa, lakini nafikiri baada ya Simba kutupiga goli dogo akakata moto. Unaona? Sasa kusema shida dogo nini? Ndo kachukuliwa akatolewa nje kumpepea na nini? Ila nafikiri baada ya game kuisha sasa alipozinduka ndo akamwambia bana Yanga game ni 1-1. Ndo akawa afanyaje? Akawa amerudi katika hali yake ya kawaida.
Kwa ulivyoongea naye labda alikuwa amebeti, labda ndio maana akazima, labda hela yake imeenda ama.
Hakubeti. Ni game tu, ni mapenzi tu na nini hivyo, lakini hakubeti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kama shabiki wa Simba pia hata na pia ni mmiliki wa ile eneo, shabiki wa Yanga, sorry, wa Yanga. Tuambie matokeo haya mmeyapokeaje baada ya kusuluhu na watani wenu?
Of course kwa mimi imenipain kwa sababu sina quality players. Sijafurahia yani matukio yalivyokuwa. Sababu mimi najua Simba ni underdog kwetu. Unaona? Kwa kweli yani mimi sijapenda matokeo, yani mimi binafsi sijayapenda yani. Nitegemea tumpigie hata goli 3, unaona? Ama unajua
Unahisi Nabi amekosea wapi mpaka mmesuluhu?
No, so Nabi hajakosea, ila ni of course ni game plan ilikuwa haikuwa sawa. Na pia wachezaji naona wachezaji kama vile physical fitness haikuwa sahihi.
Angalia katika hisabati, Simba wamecheza mpira na boli imetembea, boli imepigwa. Na ukiangalia mtani amefanya mistake kidogo, lakini akarekebisha baada ya kipindi cha pili. So kwamba ni mambo ya mchezo, lakini huwa dabi sisi hatuwezi kuitabiria, isipokuwa dabi ni ngumu. Hasa hasa dabi za Afrika, Simba na Yanga wako juu sana.